Tumeamua kuichagua kuwa zawadi kwako mtazamaji, ili uweze kubarikiwa kupitia kipindi hiki. Na unaweza ukajiuliza kwa nini tumeichagua siku ya leo kuweza kuwa siku njema katika maisha yako. Mada ambayo tulionayo mezani inasema uzima wa Mungu kwa wanadamu. Uzima wa Mungu kwa wanadamu. Moja kwa moja tuelekee, unaweza kutueleza binafsi kwako unaposikia kitu kinasema ama maneno yanayosema uzima wa Mungu kwa mwanadamu, wewe unaelewa vipi mchungaji?
Kwanza niseme ni kwa neema.
Ndiyo.
Mungu anatamani
Anatamani
kuweka maskani ndani yetu.
Amen.
Ndio maana anasema niko mlangoni ninabisha. Huyo ni Yesu. Mtu akisikia sauti yangu akaingia ndani yangu, nitaingia ndani yangu, mimi na Baba yangu tutafanya makao. Nafasi hii ikipatikana kwa mtu anayeamini, atakuwa ameepuka na mambo mengi, kwa sababu yeye anaitwa moto ulao.
Moto ulao.
Utajiuliza kwa nini sana watu wanaugua? Kwa nini watu hawafikii malengo? Ni kwa sababu hawajajua uzima wa Mungu katika wanadamu.
Amen.
Lakini ukijua uzima, utajua kwamba si wewe unaishi, bali ni Kristo ndani yako.
Kristo ndani yako.
Yeah.
Unamaanisha kwamba watu wengi sana tunaishi kwa kutambua kwamba tunaishi ndani ya uzima wa Yesu Kristo, lakini kumbe tunaishi sisi wenyewe bila uzima wa Yesu Kristo.
Yeah. Mwanadamu ni mtu mwenye kutafiti sana. Tuna elimu nyingi na tuna mafundisho mengi. Kila kanisa ina msingi wake wa kufundisha. Kuna wengine wanaona ni kawaida. Baada ya kumweka Kristo, wengine wameweka dini zao.
Wameweka dini zao.
Ukimuuliza atakwambia, ukimhubiri habari za Yesu anakuambia, kwani wewe unatoka dini gani? Kwa hiyo ni mapokeo ya watu wengi, na niseme kwamba watu wengi sasa hivi wanaishi kwenye mapokeo kwa sababu kanisa bado halijasimama kuweka mafundisho ya msingi watu kumjua Mungu wa kweli.
Amen. Mwana kondoo amezaliwa, mchungaji.
Ndio.
Mwana kondoo amezaliwa, mchungaji.
Amina.
Nini umejifunza mwaka 2025?
Nimejifunza mambo mengi. Mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa changamoto kubwa. Zaidi ya yote, injili ilipungua makali. Ninaposema injili inapungua makali, tuangalie makusudi ya Mungu. Mwaka 2025 Mungu hakumuumba mwanadamu aende jehanamu. Mungu alimuumba mwanadamu aurithi uzima wa milele. Lakini kutokana na pando tunazopandwa ndani, tunashindwa kufikiwa kiwango cha kumjua Mungu ili kufikia kimo cha utakatifu. Maana Mungu anasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio napendezwa nao.
Ndio walio bora. Sawa kabisa. Watakatifu walioko duniani ndio bora, ndio nao pia anaopendezwa nao.
Nao. Yeah.
Sawa kabisa. Mchungaji Hosea Julius. Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie bali apate uzima wa milele.
Wa milele.
Hapo mimi nikawa nina swali nikawa linazunguka akilini mwangu na leo natamani pia uweze kulitatua kwa sababu wewe ni msomi na mtu ambaye umebobea kwenye masuala ya neno la Mungu kwenye Biblia. Tunawezaje kueleza upendo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani kwa kupitia namna jinsi alivyomtoa mwana wake pekee kuja kutufia sisi wa dhambi?
Huu tunauita upendo wa agape. Na niseme mwanadamu kufikia kiwango hicho ni kwa neema. Kumtoa mwanawe wa pekee ni kwamba dunia ilipoanguka katika anguko la dhambi, Mungu alijisikia vibaya sana kwa kile kiumbe alichokiumba kwa mfano wake na kwa sura yake kipate kumwabudu. Mungu akaona si vema tena arudi tena kuangamiza dunia, afinyange mwanadamu upya.
Kwa hiyo Mungu akatengeneza mbegu ambayo ni mimi na wewe sasa.
Amen, amen.
Mbegu hii inapitia kwa Yesu Kristo mwana wa pekee ambaye tunamuita Adamu wa pili.
Adamu wa pili, ndio.
Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu Kristo na kumpokea kama mwokozi wa maisha yao, hiyo ndo tunaita mbegu takatifu. Mbegu ambayo inapaswa kuwa na mwendelezo, ikitarajia kuiona mbingu mpya na nchi mpya ambapo maskani ya Mungu yatakuwa na wanadamu.
takatifu
Hiyo ndiyo furaha niliyo nayo, kwamba kama watu wote wangelijua kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima, Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, Yesu ndiye lango la watu kupita kuingia katika lile kusudi la Mungu. Kama nilivyosema, Mungu hawezi kufinyanga mwanadamu tena. Kwa hiyo anaandaa mbegu kupitia sisi, kupitia mwanae Yesu Kristo, anapata lile kusudi lake alilokuwa ameliandaa.
Kupitia mwanaye. Amen, amen, amen. Je, uzima wa Mungu ni tofauti na maisha ya kawaida hapa duniani, na tunaweza kuwaeleza vipi wale watu ambao hawaifahamu Biblia kwa ndani?
Uzima wa Mungu ndani yetu, mwanadamu ni udongo, ni
Ni udongo.
lakini Mungu alimpulizia pumzi ya uhai ili awe kiumbe hai. Lakini anguko lilipokuja, ile nafasi ikabaki wazi, shetani akaichukua. Wote tukatenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini kupitia Yesu tunapata uzima mwingine upya wa kuishi kwa neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Tunaishi kuzipokea zile baraka ambazo Mungu ametuahidi. Tunaishi kupokea miaka ambayo Mungu ametuahidi. Tunaishi kuwa kichwa wala si mkia.
Kichwa wala si mkia.
Tunaona kila kitu ni chepesi. Kwa nini mambo yanakuwa magumu? Hatujamchukua Kristo Yesu ndani ya maisha yetu kuona ule uzima. Maana uzima wa baraka za duniani unatoka kwanza wapi? Ndani yetu.
Ndani yetu.
Kama uzima hauwezi kutoka ndani yetu, hatuwezi kupata chochote kile tunachokihitaji.
Na nitajuaje sasa mchungaji, najua umekutana na unakutana na washirika wengi sana.
Ndio.
Na pia ulinitonya umeweza kuzunguka Afrika Mashariki yote.
Ya, nimezunguka.
Afrika Mashariki yote, na umekukule na imani umekutana kuna utofauti, na imani kuna utofauti mkubwa tu.
Ndio.
Lazima upo katika kutangaza kazi ya Bwana. Uzoefu wako ni unaweza ukashare nasi ama ukashiriki nasi kutueleza hata kwa kifupi pia uzoefu wako katika utumishi ambao umeweza kufanya mwaka 2025, na utueleze ni miaka mingapi mpaka sasa tangu umemkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako katika kueneza kazi ya Bwana na kuhubiri watu wengine, lakini pia kufundisha. Na Bwana ni kipaji hiki.
Ndio. Niliwekewa mikono kuwa mchungaji mwaka 92, ambapo nilianza kazi mkoani Kagera, ndiko ninakozaliwa.
Ndio. Amen, amen.
Na Mungu akanituma Mtukula boda mpakani, ambapo ndo nimetokea sasa kuingia Mwanza mjini mwaka 98, ambapo nina kanisa liko Mji Mwema Kilimahewa mjini Mwanza.
Ndio.
Ndo kanisa la kwanza mimi kuingia Mwanza, ambalo sasa limezaa wachungaji wengi. Huduma ya utume sisi hatukagi makanisani, sio wachungaji. Japo leo kuna mitume wanasema ni wachungaji, lakini mimi ninajojua mtume yuko chini ya mchungaji, mwinjilisti yuko chini ya mchungaji, mwalimu yuko chini ya mchungaji, nabii yuko chini ya mchungaji. Hawa watu wanafanya kazi kwa kufaidiana. Mimi kama mtume nilitoka Mwanza nikaingia Kenya. Sikuandikiwa barua na askofu kwamba utaenda Kenya. Ni ndani unaposikia sauti ya Mungu, huo ndo uzima.
Uzima wa Mungu kwa mwanadamu, ndivyo.
Ina maana yake niliondoka moja kwa moja kuingia Kenya katika nchi ya Wamasai, wale watu ambao walikuwa wajui kusoma na kuandika.
Ambapo niliingia Masaini sehemu moja inaitwa Transmara, ambapo sikukuta aina yoyote ya dini. Ina maana nina uwezo wa kutunga kitabu, kwa sababu nilifika mahali ambapo dini haipo. Kitu kilichopo ni mila na desturi, ni tohara na mambo mengine. Lakini Mungu aliniwezesha nikafika kwa Wakenya hao, kwa sababu ni neema ya Mungu. Na Mungu akiwa amekutuma huwa tuna kitu kinaitwa utisho, kwa sababu Wamasai ni wakali sana, kuwatoa kwenye mila na desturi zao ni ngumu. Lakini kitu cha kwanza nilipambana kule Mungu alinituma ni kuhusu tohara za wanawake. Kwa hiyo nilifanikisha 98% kuhakikisha Wamasai sasa hawawezi kutahiri wanawake, wanatahiri wa kiume tu kama neno linavyosema. Kwa hiyo Mungu alinituma mara ya kwanza kufundisha habari za tohara, kwamba tohara ni mpango wa Mungu kwa watoto wa kiume. Mtoto ambaye amefikisha miaka 8 ana haki ya kutahiriwa, lakini mtoto wa kike hairuhusiwi. Kwa hiyo nilianzia hapo, ambapo sasa hivi Masaini Kenya nina makanisa ambayo nimefungua 9 chini ya huduma ya IFC, International Fellowship Church of Kenya.
Amen.
Ndio.
Imebidi nishangae kidogo. Imebidi nishangae kidogo kwa namna jinsi ambavyo kazi ya Bwana unaikimbiza kwa kasi sana.
Yeah.
Unaendana na ukisasa.
Ndio.
Na tunasema ungalikuwa kijana enzi zile, mambo yangekuwa ni tofauti zaidi ya hiki ambacho unakifanya Mchungaji Hosea Mjulisi. Umesema umezunguka Afrika Mashariki na umetueleza pale Kenya ulikutana na mambo mengi hapa na pale, lakini pia safari yako ya mwisho ilikuwa ni wapi?
Juzi nimetoka Kongo.
Kongo.
Nilikuwa mpakani pale panaitwa Katumbi, mpakani mwa Kigoma na Kongo. Nilikuwa na semina na mkutano pale. Nimetoka hapo mwezi wa 8 mwaka huu.
Kupitia mada tulionayo mezani, uzima wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa mataifa ya Afrika Mashariki, neno la Bwana unalionaje? Je, linakuwa ama linazidi kuzorota?
Kwa upande wa neno la Mungu, uamsho Tanzania, Kenya, Uganda, tofauti na Rwanda kidogo ndio kuna shida. Burundi, Kongo, injili inahubiriwa, uamsho upo. Kwa mfano, tulipokuwa tunaanza huduma hizi za Kipentekoste, kuna makanisa mengine ya dini ambayo hayakukubali. Kwa mfano, ungelienda KKKT hawasingelikubali wokovu, lakini leo hii wanaamini wokovu upo. Ina maana injili inahubiriwa tayari, wana fellowship ndani, wana vikundi vya watu waliokoka, wanaomba, wananena kwa lugha, wanaponya magonjwa, wanafanya mikutano ya nje. Kwa hiyo tunasema kwa sehemu injili imeenea, si mpaka kila mtu aje kwenye dini yetu. Hata tukiwahubiri watu ndani, ukiingia Roman Catholic sasa hivi utakuta kuna uamsho, kuna watu wanaitwa Charismatic.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho
Na mtazamaji, tumerejea tena na imani unaendelea kubarikiwa sana katika sikukuu hizi za Christmas, huku ukiwa umekaa nyumbani umetulia kabisa, na mada yetu ni ile ile, bado tunaendelea nayo. Tulikuwa tumeenda break kidogo na sasa tumerejea tena ili uweze kubarikiwa na kujifunza mengi kutoka kwa mchungaji Hosea. Na tunapoelekea sasa kwenda kufikia mwisho ama ukingoni katika kipindi hiki, kuna maswali tu nahitaji uweze kutueleza. Je, kuna njia za zawadi ambazo mtu anaweza kuishi uzima wa Mungu katika maisha yetu?
Ndiyo.
Ni zipi hizo?
Moja ya zawadi, maisha marefu. Zawadi nyingine, uponyaji. Zawadi nyingine, baraka za kimungu pia. Hizo zote ni zawadi. Na kile kitu ambacho mwanadamu anakihitaji ni uzima.
Uzima.
Uzima ni kitu muhimu. Hakuna mtu anayetaka kufa. Kila mtu anahitaji aishi milele. Lakini ili afikie huo milele, afikishe miaka, lazima aipokee zawadi ambayo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye ametumwa kwa ajili yake.
Sawa, ambaye ametuma. Muda wetu unavyozidi kuyoyoma, tunawezaje kuwafundisha watoto pamoja na vijana kuweza kuishi maisha yenye furaha na amani kwa kumpendeza Yesu Kristo? Ukitazama kwa sasa tuko katika msimu huu wa Christmas, vijana ni wengi na najua wewe ni mbobezi, lakini pia umepita na umeona vijana wengi kwenye makanisa.
Ndio.
Kwa kifupi sana.
Makanisa mengi, nategemea makanisa yetu ya Kipentekoste sisi tuna walimu ambao kazi yao ni kufundisha watoto, kuwafundisha neno, walikulie neno. Lakini mtoto akifikisha umri wa miaka 12, 12
12.
anatoka kwenye mafundisho ya kitoto, anafundishwa mafundisho ya watu wazima, ili afike kiwango cha kumpokea Yesu Kristo. Tusije tukazalisha kizazi cha mapokeo.
Mapokeo.
Lazima tukubali kwamba watoto wetu wahubiriwe, wampokee Yesu kama mwokozi wa maisha yao, wakiri kwa vinywa vyao. Kwa mfano kama sisi wachungaji, kama mimi mchungaji, watoto wangu wanaweza wakawa wa mapokeo, wakawa wanadini. Kwa nini? Wamezaliwa kwenye dini ya baba yao.
Sawa. Wamezaliwa kwenye dini Sawa.
Ya baba yao.
Ni swali pana na umelieleza kwa usahihi, lakini pia kulingana na muda jinsi unavyozidi kwenda, kuna watazamaji bado wanasema ai, Pastor Onesmo jamani. Ametubariki sana kwa namna jinsi ambavyo anaendelea kutupa somo kupitia mada tulionayo mezani, uzima wa Mungu kwa wanadamu.
Damu.
Uzima wa Mungu kwa wanadamu. Nilitamani sana tuzungumze mengi, lakini pia tupo katika msimu wa sikukuu ya mwaka mpya, tunaelekea kule, lakini pia tuko katika sikukuu ya Christmas, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ama Masihi. Ujumbe upi sasa ambao unatuachia ama unawaachia watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa katika sikukuu hii?
Ujumbe ninaowaachia watazamaji wa Tanzania na nchi nzima na dunia ni kwamba Yesu azaliwe ndani ya mioyo yetu.
Ndio.
Azaliwe
ndani ya mioyo yetu.
Kipindi hiki ni kipindi cha anasa sana.
Ndio. Kwa ufupi.
Watu wanaanzia rohoni, wanamalizia mwilini. Kwa hiyo ninawasihi watu waishi rohoni, kwa sababu nyakati tulizo nazo hizi ni nyakati za mwisho.
Za mwisho.
Yesu anarudi.
Umejiandaa vipi sasa na Christmas tukitoka hapa?
Wali ipo, nyama ipo, soda ipo.
Ndio. Na asante sana kwa kuweza kushiriki nasi katika mada hii na mjadala mpana kabisa, na imani mtazamaji amebarikiwa kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika siku hii ya leo, ambapo ni tarehe ambayo imebeba matunda mengi sana na imebeba historia kubwa kwa waumini wengi wa Kristo hapa duniani, na maelfu ya watu wengi wamekuwa wakiendelea kubarikiwa.
Amen.
Hata mimi pia ni mmoja kati ya wadau ambao ninabarikiwa na ninafurahi kwa uwepo wa Bwana kuweza kuwa hapa siku hii ya leo. Mungu akubariki sana sana sana, na tunakukaribisha tena kufika hapa katika studio zetu ili uendelee kutubariki.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Pastor Onesmo. Kuna Hosea, ya Pastor Hosea.
Hosea. Hosea Mjuni.
Kuna mtu ambaye anakutazama kwa sasa na anasema mimi natamani pia nipate mafundisho ya Pastor Hosea, inawezekana vipi? Kwa kifupi sana.
Tunamkaribisha katika kanisa letu Butimba Seki, pale kona ya Mchina.
Ndio. Ndio.
Kona ya Mchina. Ukitoka kwenye barabara ya vumbi kuingia kwenye lami, kwenye kona hiyo hiyo kanisa liko hapo barabarani. Kwa hiyo tunamkaribisha.
Amen.
Ibada zetu zipo Jumatano, Ijumaa na Jumapili.
Naam, asante sana na Mungu akubariki, akubariki kweli kweli. Na nikutakia tu Krismasi njema na sikukuu yenye fanaka katika maisha yako.
Amina. Amen.
Naam, asante sana.
Amina.
Pia unaweza ukahitimisha kipindi chetu kwa njia ya maombi kwa kumshukuru Mungu kwa kifupi sana.
Tunakushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya muda huu na kipindi hiki, Mfalme amani, ambacho kilikuwa mbele yetu. Ninakusihi Bwana wa majeshi, tunapoenda kufunga mwaka na kuanza mwaka mpya, watumishi wako na waweka mikononi mwako Mungu, ukawalinde na yule mwovu, ukawalinde na nguvu za giza na ila za shetani na mitego yote anayoiandaa juu ya maisha yetu. Baba, tunahitaji kukuona ukae ndani yetu siku zote. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Amen, amen. Nikushukuru pia kwako mtazamaji ambaye umeweza kutenga muda wako na kuhakikisha kwamba unabarikiwa na kile ambacho kilikuwa kikiendelea ama kilikuwa live kupitia Star TV ndani ya kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, ambapo tumeichagua siku hii ya leo ya Alhamisi kuwa ni siku ambayo bora kwako mtazamaji na mtumishi wa Mungu ambaye uko katika siku njema kabisa ya kusherehekea utukufu na unyenyekevu wa Mungu katika maisha yako, siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ama mwana kondoo. Mimi tu niseme ya kwamba inatosha, na nakusihi tu uendelee kuwa nasi na kutufuatilia katika vipindi vingine. Mungu aweze kubariki sana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini bila kusahau kwako mtazamaji ninakupa kongole, lakini pia bila kusahau jopo zima ambalo linaongozwa na Emmanuel Makuliga kuhakikisha matangazo haya yanakufikia mahali kokote uliko. Mungu awabariki sana. Ninakutakia heri ya sikukuu ya Christmas na heri ya kuanza mwaka mpya 2026. Mungu akijalia tukutane tena.
Amen.
Bye bye.
Amen.
Sikutazama kila siku